Mdogo wangu mimi kuniharakisha kwamba nikaage ndani kama nalalia mayai, hilo ndo halitawezekana hata kama ni kwako.
Kaka wewe nisikilize kwanza. Sio kwa sababu wewe ndo mkubwa ujikute kwamba wewe ndo unaweza kuongea tu, mimi huwezi kunisikiliza. Hata kama mimi ni mdogo wako kakaangu, unatakiwa unisikilize. Hapa ni mjini. Kwani unakuwa hivyo?
Njoo. Njoo basi muda huu.
Majita. Sasa hivi nipeni dakika hizi, ngoja ni clear huku jambo la kifamilia.
Afu kinaonekana sio kijanja.
Bado yule sio hata alipovaa kama mwimba kwaya, wewe subiri bado sana.
Yaani utafikiri nani yule? Nani?
Mbona Mwaitege?
Mwaitege. Niki Mwaitege.
Ah, na wale ni kina nani?
Wale nani wanangu wale. Wanangu hao.
Eti namdanganya ninatufahamu. Yaani yule leo tunapiga huyu.
Ah, kakaangu umekuja mjini juzi, juzi. Unamjua nani huku?
Sasa umesikia mdogo wangu, ili la kuja juzi ili litoe, ili lirekebishe. Mimi ni hapa da sio wa juzi. Nilikujaga kipindi kile ulikuwa mdogo, nilikujaga Muhimbili kufanyia operation. Nilifahamianaga na madaktari, unaona. Kuna ndugu zangu wengine hapa si watajagi wako usalama.
Kwanza watu wenyewe wale nikiwaangalia kwanza kama wauni wauni tu.
Kuna vitu hapo naanza kukosea. Usimjaji mtu, usikiangalie kitabu ganda ukakitolea matokeo, umenielewa? Wale unaweza ukawaona wauni kwenye mwili huo wa macho hayo ya nyama, lakini rohoni ni watu. Sasa kama ni uhuni mimi wataniambia nini? Wakina Alex Kado nimekaa nao Mbeya hawajanisumbua. Hapa Dar es Salaam miaka ile nimekuja alikuwepo sijui Amadi Kijicho, alikuwa ni muhuni. Mimi ndo nilikuwa namkopa hela na ninaenda kuchukua kwake. Sasa watanishinda hao nao wasema wauni. Alafu mimi ndogo, unataka niwe najisifia mbele ya mume wako kama mimi ni msumbufu?
Kakaangu, usijikute una nguvu, usijikute mbabe hapa mjini kakaangu. Nguvu zako kijijini, shamba. Hapa ni mjini, watakufurahisha.
Alafu ili la kijijini huo unalisemea ndani huko, umesikia? Wengi hawajui kama mimi sio hapa da. Sasa unavyosema hapa kijijini uangalie hata huku na huku, mimi sio wa kijijini. Alafu unavyozungumzia nguvu, wale yule njiti mimi ndo wakanisumbua, watu wamekonda vile. Wanaweza kunifanya nini? Nimepigana na wangapi? Sababu sikusimulii. Mimi natoka, umesikia? Utamwambia mme wako kwamba shemeji ameondoka.
Kaka, usije ukasema sijakuonya.
Mniwekeage chakula.
Hii ni Dar es Salaam, usije ukasema sijakuonya, utanikumbuka, tuko hapa.
Unianuliage na nguo. Umesikia dadangu? Alafu nani ugali uniwekeage kwenye hotpot. Jana nimekuta umepoa. Mimi vya baridi sipendi, tumbo linanisumbua. Umesikia?
Sawa kakaangu, tuko hapa. Labda kama somi nimekupokea hapa.
Niombe tu. Unaninenea mabaya.
Bana vipi mbona chelewa chelewa vipi wewe?
Wauni.
Kama kawa.
Fiti.
Hivi mbona fuka fuka yule nani yako yule?
Habari ya mihangaiko. Nani mdogo wangu yule wa kike ndo ameolewa.
Ndio anakutukana hivyo?
Wewe na wewe amenitukana, amesema si alikuwa ananielekeza. Nyie hata hivi nimemdanganya, nimemwambia tunafahamiana. Alivyowaona wewe umekaa kiwizi wizi, wewe bonge
Nani kaka kizi?
wewe. Uchanagi nywele. Alafu nyie kwenye usmart, mbona hamko smart? Hii tangu nimeonana mara ya kwanza unavaa hii. Wewe na wewe hii hapa hii. Kwa nini wambadilishi nguo?
Sikia.
Wachafu nyie.
Mbona wewe ni mweupe, wewe ni mweusi? Ni ndugu yako wa damu kabisa.
Nani baba? Kwetu sisi ndo ilivyo. Yaani sisi tumechukua upande wa baba, wale kwa mama. Sasa unataka niwe mweupe mimi ni msichana?
Oh, mtende tukakupe maelekezo basi hivi.
Wewe ni mweupe.
Njoo tukuelekeze sawa.
Njoo basi. Njoo basi chapo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Umesikia? Mimi sipendi mambo ya janja. Nyie kwa nini mmenileta eneo la wazi?
Yaani tumekuleta sehemu la wazi ili tukufumbue.
Unasikia kiongozi? Ilikuwa ni ngumu sana wewe kuunlock kwenye makona kona, ndio maana tunakuletea sehemu yenye uwazi hivi. Wewe pesa kwa dadako.
Ni mdogo wangu yule mweupe.
Sasa wewe kwa uhalisia wa umri wako uliofikia sasa hivi, hutaki kuishi kwa dada. Wewe utakiwa na familia yako na makazi yako na nyumba yako, kila kitu, una pesa zako, lakini wewe umefungwa.
Kabisa. Hivi ndugu wangu kweli unavyoonekana unashika hata hela kweli?
Mbeya mbona nina mashamba, nina mali Mbeya.
Ah, wewe hujaelewa.
Wewe unatakiwa uwe tajiri. Hebu fanya hivi mkono wako tuone.
Si
Hebu kidole hiki cha kushoto kinyoshe juu. Wewe unaonekana uliwahi kutafuta kazi ukakataliwa. Uongo?
ni kweli kabisa ya udereva.
Sasa tumejuaje? Hebu nyosha ule mkono wako.
Ah, unakulaga ugali.
Unakulaga ugali.
Na jioni nikirudi na ukuta, si nimesikia pale namwambia dogo.
Sasa ngoja nikwambie kitu, si ndio?
Nimejuaje?
Ukipita sokoni unaonekana unatembea. Unaanzisha mguu wa kushoto mbele ndio unaondoka. Sasa pale ndio walipokukamatia. Sawa? Umewahi kupita Mwanjelwa wewe?
Na mabati.
Eh?
Mwanjelwa anapitaga na mabatini.
Tunataka tukusaidie. Umesikia?
Sikia kiongozi, yani kifupi iko hivi. Wewe nyota yako ishachukuliwa na aliyechukua ni ndugu yako wa karibu.
Yaani wameibeba. Na msaidie, na msaidie.
Sasa sikia.
Ndugu yetu tusimwache hivi hivi, msaidie.
Yaani nikiangalia
Nyota ameibeba nani ameibeba? Tumefanya.
Wameibeba hivi wewe unavyoonekana kwa una hela kweli wewe?
Hela nitakosa hela na ni pale kwa
Unaza mtu. Hela za zamani hizo eh?
si 9,000.
hizi hela bado zipo.
Sasa mimi wa leo na update 1000 hii.
Hebu nani? Ndaro wewe simu unayo ndaro, simu unayo.
Haitunzi moto.
Jinga jinga, wewe simu yako haitunzi chaji.
Wewe una simu kumbe? Nipe namba, utanipa namba yako baadaye.
Tutakupa baba, tutakupa.
Sasa ngoja. Nafanya kitu kimoja kiongozi. Sisi tunakusaidia. Hatutaki tulipe hata senti 100. Yaani usitulipe chochote. Sisi tumeamua tu kujitolea utu wetu, atakaye tulipa ni Mungu aliye juu. Lengo letu ni kufungua kwa sababu huwezi jua wewe tutakutana wapi tena.
Wewe mnasali nyie?
Yeah.
Sasa kama mnataka kunisaidia mnisaidie mkiwa mmenyoka. Wewe njiti, maana unaonekana wewe kidogo mkoro. Huku wewe chekiboko. Mkitaka kunisaidia mnisaidie. Kama mmeandaa shimo mnichimbie watesi, mtatumbukia wenyewe. Ya, kama kuna uhuni wowote mmeuandaa hapa. Lakini mengi mnasema ni ya kweli, lakini kama
Hamna.
Shida.
mmeandaa uhuni.
Hamna uhuni wote ulioandaliwa.
Shida, yani shida unaongea sana.
Tusikae, umesikia?
Shida unaongea sana.
Umesikia? Yaani wewe hapa naona labda tuanze. Unapoona pale mwisho pale. Pale hapa, angalia hapa. Wacha kimbia mpaka hapa, sawa? Kuna kitu ngoja. Kuna kitu utakikuta hapa. Hichi ndicho ulichofungwa. Sawa?
Nimefungiwa wapi?
Pale ndo alipofungwa pale, inatakiwa ndo kaangalie. Sasa sikiliza. Hebu nyosha mkono juu hivi. Nyosha mkono, nyosha mkono juu.
Eva hivi.
Ana uwezo wa kufunguliwa. Wewe unakuwa mweupe sasa hivi unakuwa tajishusha.
Shusha. Shusha.
Nyosha tena.
Alafu hivi.
Nyosha mifuko yake umesema iko wapi? Ni mirefu. Anaangalia.
Mifupi.
Hakuna anayeshika hela kile nani. Umesikia? Ngoja. Naweka funguo chini ziambatane, umeona kama hivi? Sawa.
Unasikia ngoja.
Ngoja ngoja. Unaona hizi hela? Pesa hizi.
Shilingi ngapi? 80.
Hela nyingi sana hizi, wewe unafananisha kwamba nani? Shika. Shika, utaziweka mwenyewe chini hizo pesa.
Sio 80.
Utatajirika, utatajirika kuliko hiyo, sawa?
Sikia. Wewe hii sio rangi yako. Unasikia ngoja.
Kwani mnaweka chini pesa?
Ngoja tumueleweshe kwa shika hizi funguo. Unaona hivi?
Hii 80.
Tunataka tukuonyeshe mfano, sawa?
Mfano.
Unaona kutoka pale kwenda pale?
Shika hela zako si.
Sikia sasa. Unaona kutoka hapa kwenda pale? Kuna distance fupi sana. Lakini kuna vitu ambavyo sisi ameviweka pale. Havihitaji kuwa na kitu chochote mfukoni. Kama una labda una funguo unatoa unaacha hapa, una kitu chenye ncha kali unaacha hapa, una makamba kamba, una kalamu, una simu.
Yaani kiufupi tu
Simu ninayo, simu ninayo.
Yaani kifupi
hakuna mtu aliyekamilika. Yaani ngoja nione.
yaani chochote ulicho nacho.
Hata mimi mwenyewe ninavyo vizingiti walivyonisumbua.
Hebu ngoja ataanza huyu.
Na
Ataanza huyu hapa. Akuonyeshe cha kufanya.
Naye amefungwa.
Yaani yeye hajafungua, ana uwezo wa kufanya iko kitu ambacho anataka kufanya.
nataka nifunguke zaidi nipige hela. Hapa mjini wote ni matajiri, nipe tano. Wote ni matajiri.
Sasa hebu nani?
Hii hapa. Hii hapa. Sasa
No.
Sio 80.
Hesabu hela zako, hatutaki hela yako ibiwe hata kidogo.
Mimi nakuamini sana.
No. Sisi tunataka mtu afanye kitu kwa uhakika.
Nakuamini sana mwisho. Haya.
10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, 90,000, laki, laki na 10.
60, 70,000, 80,000, 90, laki.
Sasa atakuja
Kiwanja hicho, tukuyu ili mwani.
Mpe ashike yeye, namwamini.
atachukua hela yake, ataikuta hela yake haipungui hata 100.
Yote 110,000.
Mpe ashike.
Hii hapa, tumeweka hapa.
Mpe ashike, shika. Shika tu, sisi tunakuamini ndugu wangu, nataka tukusaidia.
Au shika.
Utatukimbia sisi tukuue.
Haya.
Unatujua sisi kina nani?
110,000.
Haya.
Huyu ataenda pale, kuna kitu atakakuta pale atarudi nako. Kale kitu nikachukua mimi nikapuliza mara tatu. Na yeye ukifika pale angalia kushoto kulia, unasikia? Angalia kushoto kulia. Chukua ile kadude niletee na mimi nikapuliza mara tatu umefunguliwa.
Haya sawa. Asante.
Haya.
Unaniachia shekeri hizi.
Aweka nazo, hamna shida, hamna shida, hamna shida. Weka nazo tu hivi. Yaani kila mtu anaenda pale anaacha vitu vyake alivyo navyo.
Kwa hiyo hii hapa hajafunguliwa nazo zote hizi.
Akifungua anakuwa na mengi zaidi. Yaani hizi weka nazo tu, hamna shida, hamna shida, weka nazo.
Aka hapa nimekaona.
Unaona?
Aka hapa. Aka.
Ele.
Aka. Mia, ume. Sasa naomba hela zangu, nilifikiri nitakuta mmekimbia.
Hesabu hii. Mimi sina mkono, sina mkono.
Sina wasiwasi, sina wasiwasi.
Ni 110,000 hapa mmerudisha.
Esa ya.
Nifikiri nitakuta mmenikimbia. Sina shida, sina wasiwasi.
Ama unaona huyu alizani tutakimbia. Lakini si michezo tuweze kufanya hivyo, ni utoto.
Huwezi kunisawa, nimeamini.
Lakini hata mimi pia naweza nikaenda nikakakuta kadude.
Asante. Usiende, usiende. Tumsaidie huyu. Nenda.
Uchukua. Ana nini amesema?
Au ningeenda mimi kwanza, ngoja.
Nikasimu.
Niende mimi au? Ah, tumsaidie.
Au niende mimi saizi, niende mimi niwahi.
Weka basi hapo.
Mimi si ndio nimefungwa muda mrefu.
Sasa vitu vyake usishike, weka chini hapo.
Hataki kushika kitu cha mtu. Hesabu ujue umeacha shilingi ngapi? Yaani umeacha nini na nini? Hesabu, hesabu mwenyewe.
Shilingi ngapi? Kana hela ndogo maskini ya sei. Ndio maana sio tajiri.
We, hela ndogo unajua hii hapa 7,000 na telefoni.
Haya we.
7,000,
Niweke hapa.
Weka, hamna shida.
Kwenye vitu virudi mavumbini.
7,000 na simu, si ndio?
Naweka kwenye nani? Sandoz.
Haya.
Unaenda hivi ugeuki nyuma, unataka karudi akapuliza mara tatu.
Usigeuke nyuma ndio kosa.
Yaani niende niangalie kule. Niangaliage kule. Hizi nani fedha nimeziacha huko.
Hebu twai kidogo.
Hamna shida. Mimba.
Sina, natakiwa ni pale ulisema. 7,000 iko humo na simu.
Umekosea sasa.
Mbona hamna? Mbona akapo?
Njoo, njoo.
Njoo.
Mbona akapo pale?
Wewe tumekwambia yaani nenda wewe unakimbia hivi hivi. Sasa ndio nini? Inatakiwa yaani usitupe kisogo.
Unamhofia.
Yaani unatakiwa uangaliane na kale kadude kako pale. Sasa ukienda hivi unakapa kisogo. Uangaliane nako hivi kako defense sura. Ndio
Yaani ni fedha niache huku mimi niangalie kule.
acha vitu vyako tu viko sehemu salama.
Hebu sogeni upande huu.
Hamna shida.
Mimi ni muuni, msije mkajikoroga. Mimi ni muuni.
Sawa sawa.
Sasa usijali.
Na ninawahi. Ni pale si nimesema. Moja, mbili.
Wewe kimbia.
7,000 hiyo na simu.
Hamna shida.
Hamna shida.
Mimi ni muuni kwa mfano kule, yaani mimi nilikuwa ni muuni mimi. Hamna yule. Yaani hamna mtu anaweza akaniibia mimi. Hey. Masela. Masela. Hey tata. Juma. Masela. Hey. Hey. Ha. Tata. Fui. 7,000. 7,000. Hey. Juma.